Hii ni Habari Kwanza, na kazi moja tulionayo ni kuhakikisha tunakuletea matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi yetu. Sasa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeleta furaha kwa wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, ambapo kama tunavyofahamu kiukubwa katika sehemu ya burudani ni watu kupata mazingira mazuri ya kufurahia burudani hiyo. Kama serikali imekamilisha mchoro wa Arts and Sport Arena itakayochukua watu takriban 15,000. Wow, just imagine. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, katika mkutano na wanahabari Dodoma leo ameonyesha mchoro wa arena ya Dodoma yenye umbo la ngoma ya Kiafrika, huku arena hiyo kuwa na umbo hilo ni kutambulisha utamaduni na asili ya Mwafrika. Tunakwenda hatua ya pili sasa, ambayo ni ujenzi. Baada ya mchoro huo, kinachofuata kikubwa ni ujenzi wa arena hiyo, huku tukisubiri kwa hamu kuona jinsi gani arena hiyo itavyokuwa. Ameandika Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Tanzania, Dr. Hassan Abasi. Arena ya Dodoma itatumika kwenye burudani ya michezo mbalimbali. Kwa Tanzania itakuwa ni arena ya kwanza kubwa kujengwa katika ardhi ya Tanzania. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kufahamu mambo mbalimbali, na nikukumbushe tu kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi. Jina langu ni Singo Kimbwereza.